Watu 28 wamepoteza maisha kutokana na mvua kubwa zilizosababisha mafuriko kusini mwa nchi ya Malawi, ambapo taarifa ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi iliyotolewa imesema kuwa idadi ya walioathirika inatarajia kuongezeka. Msemaji wa wizara hiyo anayehusika na udhibiti wa maafa, Chipiliro Khamula, amesema kuwa watu 124 wamejeruhiwa huku takribani wengine zaidi ya 200,000 wamelazimika kuhama makazi yao katika jumla ya wilaya 14. Wakati huo huo, Rais wa Malawi Arthur Peter Mutharika ametangaza tukio hilo kuwa janga la kitaifa baada ya dhoruba kali kusababisha hatua za mito kubomoka na mafuriko kufunika vijiji hivyo. Katika maeneo hayo umeme umekatika na huduma za maji zimekosekana, ambapo Rais Mutharika ameelekeza misaada ya dharura kupelekwa katika maeneo hayo yaliyoathirika na kuratibiwa kwa haraka, huku akilitaka jeshi la Malawi kusaidia katika zoezi la uokoaji. Dhoruba hiyo pia imesababisha mafuriko katika baadhi ya mikoa nchini Msumbiji.